Above all kingdoms, above all powers, Lord, is your name, is your kingdom. You are the great God. You are awesome God. You glorious God, majestic power. You reign on high. You reign forever. Yazotia makula bosaita. Yosokorotia kudaba. Yokapotia bandaya. Yorotia dubadaya. We thank you, Lord, for another day. I thank you, Lord, for another week. I thank you, mighty God, for another opportunity to love you, to serve you, to be alive. We give you glory. We give you honor. We praise you. We magnify your name. You the great God. You are an awesome God. I thank you for the season of joy and gladness. Thank you for the season of expansion. Thank you for the season of breakthrough. Thank you, mighty God. Oh, Mayakita Rosia Kabagada. Olotia Desa Kamada. Come on, somebody elevate your spiritual hand now and connect yourself. Etaposia Kataya. Tangazia hii wiki kwamba itakuwa ya baraka kwako. Itangazia wiki jinsi ule mkono wako itachukua. Tabiri mema kwa wiki yako. Tabiria hii juma italeta baraka kwa maisha yako. Tangaza italeta kilio. Tangaza hakuna mipango ya ibilisi itatimia. Cancel and annul every scheme of the enemy. Cause it to abort in the name of Jesus. Shadagadosia kalabagada. Oletia kaya labadosa kaba. Honor your day in the realm of the spirit. In the name of Jesus, we command our day, Lord God. It shall be great. I command this day, it shall bring joy and gladness. I command the day, it shall go in the will of God. I frustrate every scheme of the enemy that will materialize. The perfect will of God shall stand. In the name of Jesus, I declare this day shall be fruitful. It shall be greater. It shall be better. It shall bring joy and gladness. It shall not carry the spell for the enemy. I command my day to reject every spell, witches and witchcraft, to reject every spell of the enemy, and to guard the word of God. We declare light of God all over this day. I declare the light of God all over this week. I declare the light of God all over this month. I declare the light of God all over this second season of 2025. I declare none of the scheme of the enemy will materialize. I decree and I declare no power shall stand before us. In the name of Jesus, I decree and I declare the perfect will of God. I declare abundance of God. I declare breakthrough of God. I declare the lifting of the Almighty. I command every door to open up. Every door that needs to open, open up in the name of Jesus. Oh, Mayaka. Oh, Yarosia Takata. Whatever power that has stood our way, we frustrate you. You cannot survive another day. Your time is up. Powers of witchcraft, your time is up. Influence of the principality, ways of rulers of darkness, spiritual wickedness, Your great works. We shall experience you in a mighty way. I thank you for this time. We give you all the praise. I pray this day shall be a blessing for each one of us. I pray this week shall be great for each one of us. I pray this month shall be a joy and gladness to each one of us. I Lord, you shall do greater even beyond what we are able to pray and ask. Be glorified. As give what I pray for fresh anointing and revelation. I will be offended, but you shall transform lives of men and women and destinies for the glory and honor of your name. I thank you for you heard me. In Jesus' mighty name, we pray. And somebody said amen. Pe Bwana makofi ya shangwe na sifa na furaha. Hallelujah. Glory to God. Amen. You are strong. You are very strong na unaenda mbali. Hautazuilika na chochote. Amen. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Sema amen. And God is able. 1, 2, 3, go. God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Abundance shall be your portion in Jesus' name. And I want to honor the grace of God upon my parents, Papa Wilfred Mlai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Bwana awahifadhi wazazi wetu. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie kwa makofi mazuri. Oh, thank you, Lord Jesus. Unaweza ukaketi tushiriki neno la Bwana pamoja. Joshua chapter 14 verse 6. The children of Judah came unto Joshua in Gilgal, and Caleb the son of Jephunneh the Kenezite said unto him, Thou knowest the things that the Lord said unto Moses, the man of God, concerning me and thee in Kadeshbarnea. 40 years old was I when Moses, the servant of the Lord, sent me from Kadeshbarnea to spy out the land, and I brought him word again as it was in mine heart. Chapter 14 verse 6. Tuko 7 sahi Joshua. Nevertheless, my brethren that went up with me made the hearts of people to melt, but I wholly followed the Lord my God. Moses saw that day, saying, Surely the land whereas thy feet have trodden shall be thine inheritance and thy children forever, because I wholly follow the Lord my God. May the Lord bless the reading of his word. I began to teach something yesterday concerning breaking limitations. Don't know if it was yesterday or last week. And I want to continue on the same. I want to pick out from here. Breaking limitations in life. Kasema in life there are so many kuvunja vizuizi ambavyo vinazuia watu kufika ile hatima ambao Mungu ameumbia wafanyike. Mara nyingi huwa tunajiangalia na vile kulingana na kioo kile ambacho tumepewa na watu. Tunajiangalia na kioo kile ambacho ni maeneo tumekulia ama ni maeneo tuko. Lakini ukijiangalia with the lens of God, ujiangalie na vile Bwana ujione vile Bwana anakuona, unaweza ukaona utofauti mkubwa na ukaona hatima yako ikiwa kubwa kuliko jinsi ambavyo huwa unaiona. Mara nyingi huwa tunajipima na kujiangalia na uwezo wetu, lakini yale ambao Bwana huwa amewekeza kwa watu kwa hatima huwa ni mengi. Ndio mtu mmoja akasema kama kuna mahali ambapo kuna utajiri mkubwa ni kaburini, sababu pale watu wengi wanaenda wakiwa wana ideas nyingi, wanaenda pale wakiwa hawajafanya hata 10% ya kile Mungu aliomba wafanye, wakiwa bado hawajafikia ile potential ambayo Mungu amewekeza ndani yao, haijaweza kuwa unlocked. Lakini naomba Bwana atatusaidia kwamba tukiendelea kuangalia haya mafunzo, Bwana atatupa uwezo na atatuwezesha kwamba wewe kabla Bwana hajakuita siku zako kuisha, kabla hujaenda kuona Bwana, kile ambacho alikuumba ufanye utaifanya 100%, kwamba hautaenda na kitu chochote ambacho unafaa ifikie watu. Ile potential yote Bwana amewekeza ndani yako utai-unlock, utai-exploit na utaona baraka za Bwana. Sema amen ya nguvu. Maandiko inasema watu wa Yuda wakamwendea Yoshua Gilgal. Gilgal nilikwambia ni mahali pa kusema aibu imeondolewa. Hao watu wameingia kwa nchi ya ahadi na wengine wameanza kupokea urithi. Kila wengine wamepewa, lakini Caleb amebaki. Yule ambaye Mungu alikuwa amesema wewe kupitia kwa Musa, wewe na Joshua ni ndio wazee ambao mtaingia kwa nchi ya ahadi. Na kweli ni wao wawili wameingia, wale wengine wameingia ni vijana. Na vijana wengi wamepewa their portion. Lakini Joshua ambaye alikuwa amepewa mlima bado amebaki. Sikia, unaweza ukaingia kwa majira ya baraka na usipokuwa makini ukawa bado hujapokea ile baraka. Kwa hivyo inamaanisha kama umeingia si automatic kwamba nimeingia nimepata. Kuna kuingia na kupigania ile haki yako mpaka uipokee 100%. Kwa hivyo Caleb akamwendea Joshua mahali pa aibu. Ni kweli hakuna aibu, lakini unaweza ukawa mahali pa aibu lakini huwa bado ni kama aibu inakuandama. Na kuombea majira ambayo Bwana ametuingiza kwa breakthrough. Hautasikia breakthrough, utasikia na utaipokea, utaiona kwa maisha yako. Kwa hivyo Caleb akamwendea akamwambia, kumbuka miaka 40 vile Musa alisema kwamba huu mlima ulikuwa ni mlima wangu na mimi niko 85, lakini bado niko na uwezo wa kupigana. Wakati uko na ahadi, wakati uko na neno la kinabii, itakusustain hata wakati ambapo mambo hayafanani, mpaka ahadi ya Bwana itimie kwa maisha yako. Bora unaikumbuka na unaiconfess, bora unaikumbuka na unaiamini. Kwa hivyo mzee akajua mpaka ifanyike kwa maisha yangu, hata kama nitakuwa miaka 100, hii neno sitaisahau, nitaingia na nitapokea ule mlima. Wengine wakirandaranda kwa wilderness, wengine wakilalamika, yeye kile iko kwa mind, ule mlima Hebron niliona. Lazima Bwana vile alisema itatimia kwa maisha yangu. Na akashikilia imani. Na alipofika wengine wameingia, akakaa kama amebaki, akamwendea. Tuko mahali pa kuondolewa aibu Gilgal. Naomba haya majira Bwana akaondoe aibu yako na akakupe mlima wako. Akamwambia, kumbuka vile Musa alisema. Akapetition kesi yake mbele ya mtumishi wa Bwana. Nasema hivi, haya majira utapetition your case. Utapetition your case before God. Maandiko yanasema Isaiah 62 kwamba wewe ambao unamuita Bwana usimpe pumziko kwa sababu ya Bwana. Verse 7, verse 1 2 3 then verse 7. Anasema for the sake of Zion I will not be silent. Na anakuambia wewe ambao unamuita Bwana usimpe pumziko mpaka akuthibitishe. Kwa hivyo Caleb akamwendea akasema anahitaji urithi wake, na Musa akakumbuka na akampa haki yake. Kuna mambo mengine sikia, ulimwengu hauko fair, the world is unfair. You don't get what you deserve. You don't get what belongs to you. You get what you fight for. Inaweza ikawa ni yako na ikatumika na wengine. Sorry to say this. Kuna watu wao wanafanya kazi wakitumia vyeti vya watu wengine. I know it. I know it. More than I vile naiongea. Lakini nakwambia hivi, na wenyewe wanasafa ama wengine hata maybe waliaga. Lakini sikia neno la Bwana kwamba ya kwamba Bwana amekubariki, kile ambacho amekubariki nacho lazima kitumike na usikubali kikae idle. Bwana akusaidie na akurehemu. Yaani haya majira you will fight. Utapigania jamii yako, utapigania hatima yako, utacontend, utaengage mbingu mpaka upokee ile ambacho ni cha kwako, mpaka upokee baraka ya Bwana 100% kwa maisha yako, mpaka huo mlango ufunguke. Huo utasema nimefika kwa nchi ya ahadi, tumeingia majira na haijatendeka. Utaifanya, utaisababisha itendeke kupitia kwa maombi yako, kupitia the principles ambazo Mungu ametupea, giving and receiving.
Kupitia prophetic utterances. Akajua ni kweli Musa aliongea prophetically kwamba tutaingia. Bwana alisema Caleb na Joshua tutaingia, na akashikilia neno, neno ikamfikisha. Neno ikimfikisha, kuna kitu ingine anahitaji ambacho ni kujua nimefika, what do I do now? Ni wakati wa kupetition my case, nipewe kile cha kwangu. Na maandiko yanasema Joshua akambariki na akampa ule mlima na akapigana na akapokea mlima wake. Anasema haya majira utapokea kile ambacho ni cha kwako. Wakati mwingine inaweza ikakaa kama challenge, lakini hiyo challenge utaichallenge. Hayo majira, hayo mambo ambayo yafanani utayachallenge wewe mwenyewe. Na ninakuombea kwamba mara nyingi kile ambacho nilikwambia tunashindwa kwa akili. Na shetani zile mambo mengi anakukwamisha ama anashinda watu. Ana attack their mentality as far as this is concerned. Anakuonyesha vile uwezekani. Anaumba kitu kwa akili yako kwamba hii ni limitation, huwezi ukapenya. Ndio nikakuonyesha yule Goliath alikuwa hajawahi piga hata mtu mmoja kofi wa Israeli, lakini alikuwa anawapiga akili. Hiyo blow inatosha, wote inaumbika kwa akili, huyo akinishika nimeisha, na wanakimbia. Hata hajawahi rushia mmoja akamtishia, lakini sababu ameumba kitu kwa akili yao, inakuwa hiyo ni baria kubwa. Na kumbe huyo ambaye amewapiga vita hivyo for 40 days ni jiwe moja tu itamaliza. Ya mtu ambaye amekataa kuona na macho ya mwili, ya mtu ambaye amekataa kuona kile wengine wanaona. Wengine wakiona huyo atatumaliza, yeye anaona opportunity kubwa. Anasema huwa nangonga tu vitu tudogo, hii kubwa hivi siwezi nikakosea. Wengine wakisema huyo akinishika nimeisha, naye anaona huyu nikilenga siwezi nikosea hata kama nimefunga macho. Na kuambia utakuwa na perspective tofauti. Kile ambacho wengine wanaona ni barrier, wale ambao wana excel huwa wanaiona kama opportunity. Wengine wanaona hapa hii this is a gist, yani is a mystery, hatujui tuitatuaje. Mwingine anaona hapo inakuwa rahisi kwake sana, anapata opportunity ya kuinuka, ya kubadilisha mambo, sababu ametatua ile jambo ambalo limekuwa kwa wengine alieleweki vile litatuliwa. So limitation nyingi ambazo tunakuwa nazo zinaingia kwa mind yetu. Ndio maandiko yanasema be transformed by renewal of your mind. Wakati unasoma neno la Bwana, wakati una meditate neno la Bwana, naomba utaiamini na itabadilisha mambo yako, kwamba hautakaa kama wengine na utaona vile wengine wataona. Utaona utofauti na upokee matokeo ambayo ni tofauti. Yule ambao ni Bartimayo, kipofu muombaji, aliposikia Yesu anakuja, akajua wakati wangu wa kuona ni leo, na akaitana kwa bidii. Kulikuwa na vipofu wengine lakini hawakujua. Yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu, wakati alijisemesha akasema, nitamfuata, nitashika pindo ya nguo yake, nitashika pindo ya vazi yake. Hiyo ni imani imeumbika, na akajua na mentality yake, kwa vyovyote vile nitavunja mipaka, nitavunja barriers, nitavunja itifaki kwamba lazima nikae, yaani mipango ya watu ama kalenda na kupangiwa. Sikia, unaweza ukapangiwa na watu na ukafiti kwa program na ikakuondoa kwa programu ya Mungu. Akajua watu wamenipangia mtu wa hali kama hii nikae pembeni quarantine, lakini round hii sitakubali kukaa quarantine. Nitamlingana Yesu, nitamfuata mpaka nishike pindo yake na mambo yangu itabadilika. Na mama akachukua hatua, bold step. Utahitaji kuchukua hatua za ujasiri. Akakataa kuumbiwa hiyo kwa mind ya akaanza. Bartimayo alikuwa amekaa akiomba, wakati alisikia akavunja hiyo barrier. Yule bwana alikuwa anasema sina mtu. Nakwambia hauhitaji mtu, mtu ni mzuri, lakini kuna mambo mengine si mtu unahitaji, ni barrier in your mind you need to break. Ujue naweza nikajipeleka.
Nilipeleka rafiki wangu wakati wa corona, alikuwa anafanya harusi. Sasa alikuwa anaogopa sana kwenda kwa Attorney General, sababu hilo jina akisikia, asikia jina kubwa, akamwambia nitakupeleka. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu Mungu anipea ujasiri. Akamwambia nitakupeleka. Tukaenda nikawa ni mimi namuongelea, nikaambiwa siongee yeye mwenyewe. Nikamwambia Bwana vipi? Akaongea. Sikia. Hautaogopa, utaingia mahali wengine wanaogopa. Why? Sababu mambo mengine ni barriers of mind. Na ukisikia hiyo jina unaona ni kubwa, na ukifika pale utapata mtu kama mimi. Ama wengine hata hawanifanani, ni kombeta. Ama hata wengine tu ni watu just normal people. Ni jina tu kubwa. Na hivyo ndivyo inakuwa. So barriers of mind lazima ivunjike na uone kile wengine wakisema iwezekani, anza kuona vile inawezekana kwa ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema kwa imani aliona yale ambayo the invisible. Na inasema wengi hawakuingia kwa pumziko sababu ya kutoamini. Lakini nakuombea Bwana atatusaidia, tutakuwa na imani mpaka tuone neno la Bwana likitimia kwa maisha yetu. Haya majira utakuwa na imani kubwa, utaona yale wengine hawezi akaona, na ukiona the invisible you will download the impossible. Nimesema vizuri. Ukiona yale hayaonekani utapokea mambo makubwa, kwa sababu wengine wanaweza wakaona kidogo na mtu anaridhika na kile ameona, ama anaridhika na vile uwezo. Mungu akamwambia Ibrahim, fungua macho yako na uangalie umbali, utaona ndio utapokea. Kwa lugha nyingine anamwambia acha kufikiria na mind yako, mahali macho yako yanaweza yakaona, imani yako na uwezo wako uanze kuona hivyo, na kuombea kwamba utafunguka macho na wewe utaona mbali, na mahali utaona Bwana akakupea kile ambacho utaona kwa macho yako, Bwana akaipeana kwa maisha yako. Wajua, nikwambia hao wana wa Yusufu walipopewa urithi walimwendea Joshua akamwambia, we are great people, hatufai kupokea loti moja kama uncle zetu. Wao wameridhika, lakini sisi hatujaridhika. Amekwambia usikubali kuridhika with anything less in your spirit. Hata kama wengine wametosheka, wewe usitosheke, sababu hatima ni tofauti, mpaka upokee ile Bwana amekuitia. Usitosheke. Wengine wakikwambia mshahara hapa kwa hii kampuni tulipangwa 200,000 ama 3, waambie mimi naweza nikalipwa 5. Kama unaisikia kwa mind yako na unawaambia you deserve, you convince them, utaona inawezekana ile wengine wameona iwezekana. Unaweza ukafungua jambo ambalo kuna rafiki yangu nilifanya mahali pamoja NHIF sometimes, na alipotoka pale we were touching by then. Alipotoka pale ile kampuni alienda ku create department yenye haikuwa. Akawaambia hii mambo mnafanya hivi, we need to do ABCD, na waka create department. Kwa hivyo hata wewe unaweza ukaenda na uka create kitu ambacho hakijakuwa na ikawa, sababu ya kile ambacho unajua. Simama kwa miguu yako. Sema, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, haya majira ninaingia kwa pumziko yangu, sitalia tena, sitateseka tena, uchungu ukakae mbali na mimi, nikapokea baraka za Bwana. Hii juma ikaleta baraka za ajabu kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo naomba na kupokea. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ikawa siku yako ya baraka na wiki ya ushindi mkuu kwa jina la Yesu. Naomba tuketi tuchukue sadaka zetu. Kama unalipa na M-Pesa 99 1070 account 2A NYALI West 99 1070 paybill account 2A NYALI West. Take the best offering you have.
Lako la kumi prepare, utaleta hapa mbele. Special seed pia utaleta hapa mbele. Ni majira mazuri sana ya kupandia. Kama kutoa ile ya Mara to Elim, hakikisha umetoa within the week na utaona baraka kubwa ikianza kufunguka kwa maisha yako. Wengi tayari wameanza kuvuna, wameanza kuona ikitendeka kwa maisha yao. The word of God is true. Very real. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Baba, asante. Bariki kila mtoaji siku ya leo, wakatembee kwa mbingu zilizofunguka. Naomba Bwana ukuu wako ukadhihirike kwa maisha ya watu wa Nyali West na wote ambao Bwana wanaabudu hapa na wote ambao wanasikia neno. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. So mtolee Bwana. Bwana kubariki. Ni kwamba tuko na lunch hour hapa, ni kwamba hii wiki itakuwa wiki ya nguvu sana kwa maisha yako. Sema amen. Morning Glory, hakikisha umerauka, na ukirauka muite, omba kwa bidii. Usirauke na ukubali uzito kukalie. Rauka na utangazie siku yako kile ambacho unahitaji kuvuna hiyo siku. Utangazie kila mlango wa kufunguka, usikie neno la Bwana na utafunguka. Utangazie kila mbari ya kuvunjika na itavunjika. Amen. Pia tuko na Women on Fire, wiki ikiendelea tutakuwa tukienda revivals na najua zitakuwa kubwa, zitakuwa kubwa sana. Pia hata wewe ukiwa huko, hata wenye hawataenda men, unaweza ukaangalia kwa mtandao uone ni nini kinaendelea. Usimame kwa miguu yetu. Amen. Baba, asante, kila mmoja kwa nyumba yako mbariki, akatembee kwa chini ya upako wa ajabu na baraka za ajabu siku ya leo. Pasiwe na mshale wa adui utakaribia hema lao. Naomba Bwana malaika ulinzi atulinde tukitoka, jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Kuwa na siku njema, salimia rafiki, jirani. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever.